Asante. Mimi kabla sijaingia kwenye mchango nilikuwa nataka Joseph nitakapomaliza kutoa maoni yangu atanisaidia. Kuna swali moja ambalo nilikuwa nataka nimuulize la kisheria. Rais Samia ni rais wetu kwa sasa ambaye alipata urais wa moja kwa moja baada ya rais aliyekuwa madarakani kuwa amefariki dunia. Sasa Samia wakati tunampigia kura Magufuli, kwenye karatasi ya kura alikuwa ni mgombea mwenza ambaye naye tulimpigia kura kama makamu wa rais. Swali langu sasa linakuja kwamba ikitokea Samia leo Mungu amemchukua, makamu wa rais wa sasa ambaye hakupigiwa kura na Watanzania anaweza kuwa rais wa moja kwa moja au atakuwa rais wa mpito? Hilo ndio swali langu, atanisaidia Joseph kama atakuwa amenisikia nitakapokuwa nimemaliza kutoa mchango wangu. Lakini lingine kuelekea kwenye mchango wangu pamoja na katiba mbovu tulionayo ambayo sasa walioko madarakani ndio wanajaribu kufanya jinsi ambavyo wanataka.
Sawa.
Nilivyokuwa najua mimi, ingawa sio mwanasheria, kwamba watendaji wa serikali huwa hawapashwi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa ukiangalia haiko hivyo. Sasa mwanasheria atakapokuja atanisaidia. Kwa mfano kama wakurugenzi wa halmashauri au manispaa, kimsingi hawapashi kuwa makada wa chama chochote cha siasa. Sasa sheria hiyo iliondolewa na sasa inawaruhusu kuwa kada wa vyama au bado iko vile vile inaendelea kuvunjwa? Sasa nijikite kwenye mchango wangu. Mimi kidogo nina maoni tofauti na sheria kandamizi zipo kwa sababu wao wapo. Yaani CCM na sheria zake wao ndio wamesema ziwepo kwa sababu ndio zinawafanya waendelee kuwepo hapo madarakani. Ndio maana mara nyingi mimi kwenye mchango wangu hata wa katiba nimekuwa nikijiuliza sana kwamba kama tunawatawala hawa hawa CCM, ni kweli hawa ndio tunafikiria kwamba hata tukitengeneza katiba mpya wataweza kuiheshimu? Watatumia njia gani wao waiheshimu hiyo katiba mpya? Kwa sababu hata hii iliyopo kuna vitu vingi ambavyo inawazuia wasifanye, lakini wanafanya. Ukiangalia Rais Magufuli alikuwa haruhusiwi kumwondoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini alimuondoa, alivunja katiba na akamfukuza. Kama tuna viongozi ambao hawana utashi wa kuheshimu sheria ambazo wanazitunga wenyewe na waliapa kuzilinda, uhakika huo wa kwamba tukitengeneza karatasi nyingine, maana yatakuwa ni maandishi tu kama alivyokuwa anajisemea yeye mwenyewe Magufuli, kama ni wao wenyewe wanaendelea kuwepo, tutafanya nini kuwashinikiza ili waweze kuiheshimu hiyo mpya? Kutakuwa na kitu gani hapo? Yaani mimi wanatamani sana kwenye jukwaa hili ambalo linatukutanisha watu wengi wenye mawazo tofauti, ambao sasa sisi tunapata nafasi ya kutoa michango yetu kwa sababu hatuko kwenye system. Kwa sababu hili jukwaa umeanzisha ni jukwaa zuri sana ambalo linatupa sisi nafasi ya kutoa na sisi michango yetu, angalau kukutana na watu wengine wakatupa mawazo mapya. Mimi kwa maoni yangu, nchi kama za Libya na Tunisia wasingefika hapo kwa kuwashauri akina Gaddafi, kwa sababu mimi ninachofikiri kwamba hata wanasheria wetu ambao wanapinga sana sheria hizi zilizopo ni kama wanaishauri CCM yenyewe ndio ibadilike, kitu ambacho hakiwezekani. CCM itaendelea kuwa ile ile, na CCM hawawezi kubadili wao wenyewe mfumo ambao wanaona kabisa kwamba huu mfumo unaweza ukatuondoa kwenye utawala na pengine kutuadhibu. Hata ungekuwa wewe unaweza ukafanya jambo la kijinga la namna hiyo. Kwa vyovyote vile CCM wataendelea kukumbatia huo mfumo. Ni kama ambavyo akina Gaddafi walikuwa wanakumbatia mifumo yao. Kwa sisi ni muhimu sana kuwa na mipango tofauti kabisa na ya kujaribu kuwashauri CCM wao watusaidie, kwa sababu kile ambacho sisi wananchi tumekuwa tukilalamika ni kama tunawaomba CCM watuhurumie kubadili kwenda kwenye mifumo ambayo sisi tunafikiri kwamba itabadili nchi yetu. Sisi hawawezi tena CCM kubadili hicho kitu, haiwezekani kabisa. Lakini sisi ukiingia hata vijijini kabisa, hakuna mtu anataka CCM iwe. Lakini jaribu kuangalia mifumo jinsi ilivyo, mtu anakuwa amevunjika moyo. Nchi za Tunisia na Libya zimekombolewa kwa kupitia mitandao ya kijamii na watu wote mnajua hapa. Ni lazima kupanga mipango mingine zaidi, yani kwenda mbele zaidi kuliko kufikiria kuandika katiba mpya eti tukiamini CCM hao hao ndio watatusaidia kuiheshimu. Hilo halitawezekana. Na mfano tunao, baada ya rasimu ya Warioba tulivyoenda kwenye bunge la katiba, Kwa sababu CCM walikuwa hawataki kubadilika, si ndio wao walikataa? Kwa sababu tunaona kama yani kitu hakijawahi kutokea, ni kitu ambacho kilitokea na watu wote tulikuwepo. Bunge la katiba ni CCM ndio walikataa ile rasimu ya katiba, na ndio maana hatuna katiba mpya, kwa sababu huwezi kutegemea watu wale wale wakusaidie kuleta jambo ambalo wao litawaondoa kwenye mfumo. Haitawezekana. Ni lazima tutengeneze mawazo ambayo yatawafanya CCM tuwalazimishe. Yaani maandamano kwa mfano wanaofanya Chadema sasa yanapaswa kuwa ya wananchi na sio ya kwenda kubembeleza eti ya uchaguzi. CCM hawezi kuunda tume huru ya uchaguzi kwa sababu wao wanataka wabaki. Haitawezekana, hawawezi kuunda hicho kitu. Sisi tunapaswa kuwalazimisha kuondoka, halafu sisi ndio tutatengeneza hiyo mifumo tukiwa watu wapya ambao tumekerwa na hivi vitu ambavyo wanafanya wao. Lakini kuwaomba hisani CCM tunaweza tukakaa hata miaka 600. Kwa hivyo Damaria, mimi kusema kweli ni afadhali hata tungetumia mifumo ambayo walitumia nchi kama za Libya na Tunisia kuwaondoa wale ambao walikuwa wanajaribu kupoka zile haki za wananchi. Lakini kusema kwamba tuandike katiba halafu CCM watusaidie hisani kutekeleza yale ambayo tunakusudia, hii nchi tunaweza tukakata miaka 800 bila kufanya mabadiliko yoyote ya kisera na kiuchumi. Naomba niishie hapo. Joseph kama atakuwepo, nilikuwa naomba nisaidie kunijibu yale maswali yangu mawili. Asante sana kwa kunipa nafasi.